Yangu kama ingekuwa hivi, yani wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi.
Nimekubali hata utoke na.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Siamini macho yangu kama
Mambo gani sasa sisi angalia umeniambia mtu huko mkuku twende kwa damami kwa damami kwa damami yuko wapi sasa tunafika ndani kwake afu ndio kama kwenye nyumba bwana.
Wewe kaa kimya. Mbona unaongea sana? Maana sipendi kuongozana na wewe. Maneno mengi.
Mimi nasema ukweli bwana sister hata kama mimi nasema ukweli.
Hebu kaa kimya bana.
Wow! I'm angel. Damami hapa. Dada mami. Wow.
Yeah, mbona maneno mengi?
Kwa sababu nimekuona damami.
Yaani kujua uko basi kelele hadi huku nisikie.
Si mimi utajuaje kama nimefika damami? Sister damami huyu.
Hizo uko poa?
Niko poa sijui wewe.
Niko poa. Karibu.
Wewe ulipokuja tu kwanza nikasikia harufu yako, maana tumefika hapa kitambo nini, na sister mwenyewe kaniambia, "Oh, we are going to die mami." Yes, my dada, mami is not okay for now. Nikamwambia poa, tuondoke. Tumefika hapa afu sister tukuone na ndo mjengo wako tumefika kwanza mimi nikajaa kwanza. Mbona mmoja mlikuta nimejaa. Yeye akaniambia, "Oh, hivi na hivi." Nikamwambia, "Wewe mwana kama ndo mother house afu mimi ndo father house na sister nimekuona umewaka."
Wewe.
Hiyo ndo salamu.
Mambo.
Jamani.
Mami samahani.
Usijali. Umechangamka?
Yeah, si unajua. Nimewaka kwanza afu handsome afu toes yani, you see me like I'm a Batman. Uone kwa dada mami.
Okay.
Don't you see me?
Okay, I see. Karibuni.
Mume wangu, pole kwa yaliyotokea jana usiku. Naweza kusema kwamba siwezi kukulaumu na wala siwezi kujilaumu na wala pia siwezi kumlaumu mdogo wangu. Hii yote ni kwa sababu ya pombe. Na pia niliwahi kukwambia hizi pombe sio nzuri. Kama utarejea maneno yangu ya nyuma. Ona sasa, sikujua kama yangetokea haya. Lakini niseme kwamba tujifunze kutokana na haya. Nimejikuta tu yani hata sielewi niko kwenye chumba cha mdogo wangu. Lakini pia nakuja kushtuka mdogo wangu kalala chumbani kwangu. Sikuamini, lakini pia nikakaa nikafikiria, mume wangu, pombe sio nzuri. Na kuomba tuwe makini, lakini pia sijirudie tena. Kama utanielewa, sijirudie tena.
Karibuni.
Mami asante, unaendeleaje shoga yangu lakini?
Mimi nipo mpweke kama unavyojua mama hayupo, niko mwenyewe jumba lote hili, yani nipo tu nimetulia, nimeona niko obvious kidogo ndo maana nikawapigia mje.
Ah, sawa mami, ndio maana nimeona nije na mdogo wangu. Ili tusalimie.
Hivi huyu mlimsafirisha nje kidogo?
Shoga yangu tulimpeleka kimasomo lakini leo rudi ndo nayaona hayo.
Ndio maana nilikuwa sikaoni kamekuwa. Basi ameharibika, amechangamka sana.
Mimi mcheshi. Mimi mtu wa watu.
Sawa, hamna shida, karibu.
Yeah, I was America kwanza. Nikifika kule nini unajua my black Americans nigga, you know niggas baby girls on be. Hey handsome. Nisikuja kawa na sister Milozi kibao. Shwe, shwe, handsome we see you. A big ass handsome in Africa. Yeah man, now you are here in America. Walinipeleka huko afu nimeenda kwa nimeshine yani mtoto.
Kaa kimya basi.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi.
Dada,
Unisamehe. Naomba unisamehe.
Kuwa na amani mdogo wangu. Sikulaumu wewe wala shemeji yako wala hata mimi, lakini isijirudie tena.
Okay, tuache tuongee msingi man. Hata hivyo sister kanidokeza kitu kimoja kwamba you are not okay, ni kwenye moja na mbili majanga yamekukuta sijui nini. Alafu sister hata hivyo wewe jinsi ulivyo hivyo ha? You see your baby face nini big rush, aha. Unaona kabisa upaswi kabisa kusumbuana na watu kama wale.
Okay, stop it. Don't talk too much. Umemwambia mambo yangu huyo?
Mami, naomba unisamehe shoga yangu. Mami, samahani.
Sijali. Ah, umekuwa.
Sister bana,
Sawa, sio mbaya. Niwashukuru sana kwa kuitikia wito wangu jamani. Nilikuwa nimeboeka, nimekaa mwenyewe yani. Unajua mama mwenyewe hayupo, niko mwenyewe, kwa hiyo ndio maana nikawapigia. Sans.
yeah.
Nikuagize.
Ah, mimi nilijua tu yani ndo maana you are giving me a stop to talk, kumbe mnataka kuniagiza yani every time sana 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 for what?
Wewe kaa kimya.
Unataka nikuagize?
Okay, poa, lakini haina shida dada. Wewe niagize tu kama unaagiza kwa yule PDG, mimi nikifika pale kwanza namjambisha. Hey, you nigga, you know who I am, man. I'm a barman. I'm a barman. I'm gonna kill you, yeah, man.
No, no.
Namshika.
No. Wala sikuagizi kwake kwa sababu kwanza yule mtu sio wa kuongea na watu kama nyinyi. Yaani nyinyi sio level zake kabisa. Sikuagizi huko. Sawa. Kuna vitu nataka nikuagize.
Hela tu. Hela tu hivyo sisi kama kusumbuliana. Sasa mwenyewe tozi kama vipi unavyoniona hapa nini? Hata kama ukiona mimi mwenyewe nini na kama moja mbili tatu sijapoa.
Wewe, wewe, wewe.
Mimi nina wana.
Hebu tulia.
You broke my pod.
Sasa utakubali nikuagize au kukubali?
Niagize.
Mwagize tu mami, hana shida.
Funguo. Karibu babu. Sijui bibi, sijui babu.
Yaani huyu.
Oh. Karibu. Hey, the mommy. Shikamoo bro.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Hadija, I'm sorry. Naomba ukanisubiri juu.
Habari yako?
Salama.
Naomba ukanisubiri juu.
Tupo kwa damami hapa nini? My sister.
Okay, sawa. Ngoja mimi nakusubiri kule juu.
Salama, habari yako?
So, sister, nikakuchukulia basi au sio?
Yeah.
Dada nakuta hapa sio?
Ukifika utanipigia.
Okay, poa, haina shida dada. Basi nikija nakukuta basi. Okay. So da mami. Oh, dada mami.
Karibu.
Asante. Mami, habari yako?
Nzuri.
Vipi, unaendeleaje? Hivi huyo mlinzi hapo getini mmemfundisha adabu kweli? Mbona ana mambo mengi pale getini? Okay, tuachane nayo. Vipi mami, kuna tatizo gani?
Kuna mtu yote amekwambia mimi nipo kwenye matatizo?
Sawa. Una siku tatu sasa sikuoni ofisini. Kuna shida?
Ina maana hujui sababu ni nini? Hujui sababu?
Labda nikueleweshe kitu ambacho ukifahamu. Mami, yule binti ni shemeji yangu mimi. Nafikiri unalifahamu hilo. Lakini ana tabia ambazo sio nzuri, za ajabu. Kwa hiyo mimi kumuita pale nilikuwa namkanya mami. Kwa sababu dada yake amemkalia kimya tu pamoja na kuleta mambo ya ajabu. Sasa mimi nikaona nimuite yale maeneo ili niweze kumwelekeza kwamba mimi nahitaji hivi, nahitaji vile. Si vinginevyo mpenzi wangu.
Yani penzi tamu lako linanipa amani, yani penzi tamu lako oh.
Yaani shemeji yako uende ukaongee naye ba, unafikiri mimi nitakuelewa? I can't believe.
Mami, unanifanya nijute kuchanganya mapenzi na kazi. Kwa sababu kazi zangu zimelala sasa hivi. Lakini pia sasa nashindwa kutenganisha. Kweli mapenzi na kazi hayafai. Lakini kwa sasa itabidi yanifae kwa sababu ofisi yangu inaenda sivyo ilivyo. Hebu rudi ofisini mpenzi wangu. Sina namna. Ofisini mambo yanavurugika sasa hivi. Hebu rudi mpenzi wangu, tufanye kazi. Na kuhusu mapenzi tutaweka sawa tu mpenzi wangu.
Mimi kurudi ofisini sifikiri kwa sasa. I'm sorry.
Nakuomba please mama. Unafahamu nakupenda.
Hapana. Kwa sababu hata mama ameshanizuia kufanya hivyo. Ameshaniambia kwamba mapenzi na kazi haviwezi kukaa pamoja.
Yani penzi tamu lako linanipa amani,
Mami,
tamu lako
mimi ni nani kwako?
oh, yani penzi tamu lako.
Ulikuwa bosi wangu.
Hebu nitazame. Unanipenda, si ndio?
And you know that.
Kidogo umenichanganya. Hebu sikiliza. Nitajua ni jinsi gani hadi mamako afurahi. Na sio mamako, sasa hivi nitamuita mama mkwe.
Basi nipe pendo lako nami nikupe moyo wangu, basi nipe moyo wako nami nikupe upendo wangu, basi nipe moyo wako nami nikupe upendo wangu, basi nipe upendo wako nami nikupe moyo wangu.
Kuwa na furaha. Nakupenda sana.
Oh, oh, eh, wendo sinyorita, toto wa Kiafrika, moyo umefurika, unadunda du. Eh, basi nipe pendo lako nami nikupe moyo wangu, basi nipe moyo wako nami nikupe upendo wangu, basi nipe moyo wako nami nikupe upendo wangu, basi nipe upendo wako nami nikupe moyo wangu.